Wa muziki wa Bongo Flava Harmonize ameshare video kupitia ukurasa wake wa Instagram mapema mchana wa leo. Video inaonyesha akiwa anazungumza na kina mama ambao wamebeba watoto wao, lakini pia hakuishia kuzungumza nao tu, alitoa pesa taslim kuwasaidia kama kuwapa riski ya siku iweze kuwasaidia katika mambo mbalimbali. Harmonize baada ya kufanya hivyo alichukua video hiyo na kuichapisha kwenye ukurasa wake upande wa Insta story, na baada ya kuchapisha mimi nimekutana na story kwenye page ya moja ya msanii wa Burundi aitwaye Mr Champagne, moja kati ya msanii kutoka Burundi ambaye mara kwa mara amekuwa ikiingia kwenye tofauti na Harmonize za mitandaoni, haswa pindi Harmonize anapokuwa akivutana na ex girlfriend wake Kajala Frida. Unajua huyu Mr Champagne amekuwa akikiri mara kwa mara kwamba anampenda sana Kajala na hivyo huwa hapendi Kajala kuzungumziwa mabaya. Sasa Harmonize pindi anapotaka kuyazungumza mabaya ya Kajala huwa anajikuta akioga maneno makali sana kutoka kwa msanii wa Burundi Mr Champagne. Kupitia ukurasa wa Instagram Mr Champagne ameandika, mwende mtizame story ya Harmonize ya mwisho kwa Instagram kisha ukuje niambia umeona nini? Walai nimependa sana. Hivyo ndivyo alivyoandika Mr Champagne kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa Harmonize baada ya kuposti video hiyo, yeye hakuandika maneno mengi. Aliandika tu how to start good day, akiwa na maana kwamba jinsi tunavyoanza siku nzuri au siku njema. Sasa alizungumza na hao akina mama kuwauliza majina ya watoto wao. Kila mmoja akazungumza jina la mtoto wake, alafu baadaye akawa ametoa kitita kama cha shilingi 20,000 kwa kila mtoto na 20,000 kwa kila mama. Baada ya kufanya hivyo aliondoka zake. Hii si mara ya kwanza Harmonize kufanya kitendo cha namna hii. Amekuwa akifanya hivi mara kwa mara. Nadhani ni kama wiki moja tu iliyopita alishare tena video akiwasaidia akina mama ambao walikuwa wamefurika nje ya geti lake pale Konde Village nyumbani kwake Harmonize. Sasa Harmonize baada ya kushare video, kama unavyojua tena page mbalimbali za habari zimeweza kushare hii video ya Harmonize na kila mmoja akiandika katika engo yake. Kuna ambao wanasifia hivi vitendo ambavyo Harmonize amekuwa akifanya mara kwa mara kuonesha love kwa watu wenye mahitaji. Kwa sababu ukiangalia kina mama ambao walikuwa wamesimama nje ya kioo cha gari la Harmonize wanaonesha kabisa kwamba wanahitaji msaada na ndio maana Harmonize amefanya hivyo. Sasa kuna wengine ambao wanamkosoa Harmonize kwa madai ya kwamba si mbaya kuwasaidia watu, lakini ubaya ni kuchukua video na kuposti kwenye mitandao ya kijamii. Kidesign wengine wanadai kwamba ni kama kuwafedhehesha, ni kama kuwadhalilisha. Mimi nimesoma comment, kuna kama huyu mmoja aliandika, Konde Boy, kutoa msaada ni vyema zaidi. Mimi kama shabiki yako na kushauri usirudie kuwashuti watu au kuwarekodi na kuweka mitandaoni, sio vizuri. Kuna mwingine alisema ni sawa sana unachokifanya Harmonize, kuwasaidia watu ni moja kati ya kazi yako kama Mtanzania na kama kioo cha jamii, ni vizuri sana, lakini jitahidi sana uweke hii msaada wako au sadaka yako iwe kati ya wewe na Mungu wako. Kuna mwingine aliandika, Harmonize, wewe ni mtu mwema sana, lakini jitahidi kujitafutia pia wema kwa Mungu, kwa sababu unapoweka hivi kidesign kama unaweka mchanga ndani ya sukari. Kuna mwingine hapa amesema well done Harmonize, wewe ni kioo cha jamii, unastahili kuigwa kweli kweli, unafanya poa. Kuna mwingine hapa anamtetea Harmonize, anasema sio mbaya mtu kutoa msaada na kushare video kwa watu ili waweze kuona, kwa sababu kidesign kama anatuinspire na sisi tuweze kufanya kama kile alichokifanya yeye, haswa kwa wale wenye mahitaji. Na kukubali sana Konde Boy, siku nikiliona gari lako nitalala mbele ili lao nigonge au niachie kibunda, kwa sababu umekula pesa zangu nyingi sana, hususan Boomplay. Kwa hiyo hizo ni comment mbalimbali za wadau wa mitandaoni, lakini pia mashabiki wa Harmonize wanajaribu kushare maoni yao juu ya haya ambayo Harmonize ameyafanya na video ambayo ameshare kupitia ukurasa wake. Mimi ni kuombe wewe kuniwekea maoni yako kupitia sehemu ya comment kwa kuniambia umeonaje kitendo cha Harmonize kuwasaidia hawa kina mama na kuwashoot, kuposti ina sound vibaya au vipi? Lakini kubwa, subscribe YouTube channel yetu tuendelee kupeana taarifa mbalimbali.
Safi, shikamoo.
Marahaba mwanangu, niko poa babangu.
Uko poa? Uko fresh. Huyu anaitwa nani huyu?
Dorcas.
Dorcas. Na wewe?
Huyu anaitwa Stefano baba.
Na wewe pia ni Stefano. Huyu ni Stefano mapacha?
Ni tofauti lakini wote majina yao ni sawa.
Huyu ana shida ila amekaa.
Stefano.
Stefano shika. Ndiye, asante. Mungu akutie nguvu. Asante. Mungu akutie nguvu.
Stefano mwingine.
Huyu hapa baba.
Dorcas.
Stefano shika. Asante baba.
Dorcas.
Asante, Mungu akuzidishie baba.
Mungu akuzidishie.
Asante baba, shukrani. Mungu
Amina, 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 amina. Ongeza nauli, amina. Ah, okay.